Itabidi tumsikilize kwanza Madam Rita kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao.
Yeah. Vugu vugu linaitwa hilo. Yeah.
Najua wengi tumeona kwenye mitandao ya kijamii mwanadada anaitwa Lydia amekuwa akitrend sana, ni kama wiki mbili zilizopita, akiimba baadhi ya kazi, akifanya sisi tunasema mashup na kwenye mitandao ya kijamii, na ametumia sana TikTok yake kuhakikisha kwamba kazi zinaenda na zinafanya vizuri.
Ndio. Yeah. Ndio. Sana. Definitely. Yeah. Yeah.
And by the way, amewini sana kwenye ile eneo.
Njia imetoa.
Sasa watu wakaanza kufukua kule ambapo Lydia alitokea. Na baada ya kufukua, Lydia ni kwamba alishawahi kushiriki mashindano ya kusaka vipaji ya Tanzania kwa maana BSS, lakini hakufanikiwa kushinda ama hakufanikiwa kufika hata top 3, alifika top 6, umeelewa sijui. Na kwa maelezo ni kwamba akatolewa, maisha mengine yakaendelea. Then ameibuka huu mwaka, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni 2025 ndo ameanza kutrend.
Yeah.
Watu wakaanza kumzungumzia, wakafika mbali wakaanza kumzungumzia mpaka chief judge pamoja na majaji wote wa BSS kwamba ilikuwaje ninyi mlimkataa ama mlikataa hii talanta kubwa namna hii. Sisi tusifike mbali, tumuulize yeye Madam Rita kuhusiana na Lydia, hichi ambacho anakiona kwenye mitandao ya kijamii ikoje, na kwenye maisha yake akiwa BSS mchujo ama mchakato ulikuwaje?
Lydia ni msanii mzuri sana, lakini katika wakati wa mashindano ya mwaka jana walikuwepo wasanii wakali sana. Unaona, walikuwepo wasanii wakali sana ambao kusema la ukweli hata ukiingia ukadumbukia ukaona kina Razak, sijui kina King David, kina nani.
Mm.
Lydia alichukua nafasi ya sita ujue. Alafu Lydia Arusha huwa tunachukua watu watano tu. Sisi Lydia Arusha tukamchukua kama ni mimi kama mimi nina uwezo wa kuamua tumchukue, yani ile inaitwa wild card ya judge.
Okay.
Mimi nikapambana nikasema sawa, watano tumewapata, huyu tunaenda naye. Kwa hiyo tulianza kumfeva kuanzia kule. Kwa hiyo yeye hakutegemea, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na matatizo ya mguu, kutembea ilikuwa ni shida, afu amekuwa amekataliwa sehemu nyingi nyingi kwa sababu ya ulemavu wake. Watu wengi wanamuona hivyo hawajui shida zake.
Mm.
So pale nikalazimishia, nikasema huyu tunaenda naye da, tumpeleke, tumpe nafasi. Kwa hiyo tukambeba, akawa mtu wa sita.
Mm.
Kila mkoa tunachukua watu watano. Kwa hiyo tulianza naye muda na akawa akaenda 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 mpaka akafika top 10. Lydia amekaa kambini na sisi muda wa miezi miwili.
Mm.
Lydia alikuwa anasumbuliwa na mguu sana. Story yake nafikiri umeisikia, sitaki kuirudia sana. Kwa hiyo moja ya kati ya kitu kilichokuwa kinamfanya pale asifanye vizuri ni kwamba muda wote alikuwa ni mtu mwenye maumivu, muda wote alikuwa ni mtu ambaye haonekani kutabasamu. Nafikiri ukifuatilia hizo video zetu, uzuri she was good, lakini there was watu wengine good kumshinda. Hata yeye ukimpigia simu sasa hivi atakwambia. Kwa hiyo Lydia akawa hivyo, baadaye akafika top 6. Hiyo nayo ilikuwa ni magic, alifika top 6. Na hiyo clip wanayosema eti Master alimkataa, hiyo ni moja ya clip ambazo sio finali. Hiyo ni clip ya mwanzoni, na wote hao wanapitiaga hiyo. Leo umefanya vizuri, jana ulifanya vibaya, wote hadi wanaoshinda.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya strategies za majaji. Kwa hiyo unamwambia leo umefanya hivi, kesho badilisha, na mtu anabadilisha, baadaye anakuja kuwa mshindi. Wote walipitia hiyo scrutiny ya ujaji, wakina Sagwire, wakina yani hiyo kesho improve, leo umefanya vibaya, unaweza ukaondoka leo kama hautobadilisha kesho, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba eti walikuwepo watu ambao anawashinda pale kwenye show.
Mm.
Wapo wengi ambao yeye kuanzia top 1 ambaye ni mshindi ni Razak kwenda mpaka yeye. Na hata yeye ukiongea naye hana hiyo malalamiko, kwa sababu hiyo top 6 kwake yeye ilikuwa sio mbaya, kwa sababu walikuwepo watu wakali sana kumshinda, na yeye analijua hilo na amesema hakuna mtu ambaye alikuwa amemkataa.
Okay.
Wa BSS umeyasikia?
Yeah.
Sio kwamba watu walimkataa judges, lakini kila mtu ana mtu bora kwenye kile ambacho anakifanya. Yaani unachokifanya wewe, kuna mtu unakuta anakuzidi point, na ndiyo maana ilimfanya Lydia kuondoka kwenye mashindano ya BSS, lakini alifika top 6. Na hii kwa nini tumemtafuta Madam Rita ni kwa sababu watu wamemng'ang'ania Madam Rita kwamba kwa nini mlikataa talanta kubwa kama hii pale BSS. Wameanza kurudi nyuma kurelate story kama mlishawahi kumkataa Harmonize, sasa hivi Harmonize mkubwa, sio mlishawahi kumkataa Keituga, Keituga sasa hivi yuko hapa, mlishawahi kumkataa fulani na fulani na fulani. So ikabidi tumtafute Madam Rita yeye atuambie kuhusiana na story ya Lydia na vile ambavyo alikuwa ana participate kupitia BSS.
Yeah. Upande wake yeye ameongea kitu kwa sababu unajua pia heshima kwa madam. Madam ndo mmiliki wa kampuni ya Benchmark ambao wanasimamia mchongo wote wa BSS. And by the way, Mi katika hili nilikuwa napiga story siku moja na mtu mmoja, nikamwambia pamoja na yote ambayo yanaongelea kuhusiana na BSS, yote ambayo yanaongelewa, unajua kuna time watu wanachagua tu kuchagua sehemu ambayo inakuwa ni negative. Yaani kila siku BSS wanakandwa. Hii si mara ya kwanza hii. Inatoka kama trendi. Mara yake kaibuka Harmonize. Mara kidogo tumeibua clip ya Kituga, ya Chidi, zinakuja nyingi tu. Kwa hiyo mashuti yanakuwa ni mengi sana. Pamoja na yote, Madam ameendelea kustay sabo kabisa katika kutetea na kulinda brand yake. Ni kitu cha kupongezwa. Mimi nakumbuka BSS imeanza muda mrefu sana hapa Bongo. Hawa Benchmark walikuja kama production ya kufanya video, baadaye baadaye ndo wakatransform yakaja haya mashindano sasa ya kuibua vipaji. 2008 nakumbuka Madam Rita anawashusha Brick and Lace, wale dada walikuwa na Marekani walikuwa wa moto sana. Kwa dondosha wakaja kupiga performance ya moto sana. Toka miaka hiyo mpaka sasa hivi bado yupo bado anaendelea, wanaita consistency kuanzia miaka 2006 mpaka leo hii tunachokizungumza hapa ni 2025. Miaka mingi sana imepita na tunavyoongea sasa hivi bado usaili unaendelea, yani bado wapo kwenye consistency ya kuendelea na shindano lao. Kwa hiyo ni moja kati ya shindano muhimu sana ambalo linahitajika kuendelea kuwepo, na haya ni kwa maslahi mapana ya tasnia. Yani ni shindano ambalo tunaendelea kulihitaji kwa maslahi mapana ya tasnia. Sasa mimi katika hili swala BSS pale kuna kuwaga kuna talent nyingi sana kali. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa yale mashindano, aisee utatubu. Mwaka ambao Kayumba anachukua ushindi, mshindi namba 2 kulikuwa kuna kichwa kinaitwa Nasibu Fanabo. Kile kichwa ilibidi wakiite tena mwaka juzi, ikabidi wamuite tena ili ashiriki tena. Alikuwa zake Marekani, lakini kutokana na unyama wake ikabidi wamuite. Madam Rita akagharamia kila kitu ili aje ashiriki tena. Wakakutana pale All Star Search, hiyo ilikuwa ni mwaka juzi nakumbuka. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatoa vipaji halisi. Ukiuliza swali la watu wengi kwamba kwa nini sasa wale washindi wanakuwa hawafiki sehemu, ndio swali ambalo kila siku watu wadiscuss. Sasa hiyo si swala kumlaumu Madam Rita, si swala kumlaumu Salama, ni wewe sasa binafsi umeshashinda. Sasa nini kinafuata? Wengi waga wanabweteka baada ya kupata ule mchele, wanaona ah bwana ngoja nitulie sasa. Lakini watu kama Kayumba wameendelea, watu kama kina Walter Chilambo wamepambana, mazao kama kina Kala Jeremiah, mtu kama Frida Amani, yote ni mazao ya BSS, wamefanya poa na mpaka sasa hivi bado wapo kwenye game, wanafanya poa sana. Kwa hiyo ni platform ambayo inapigwa mawe mengi sana, lakini platform ambayo ni kubwa sana kwa hapa Tanzania na inabidi tuipe support. Mimi naomba hata kama Gavo pia nasikia government pia wana uwezo wa kufanya kitu na Benchmark Production, wakazidi kuipa power ili izidi kutanua mabawa yake iwe kubwa zaidi. Tunawishi siku moja kuiona ikiwa inafanya mambo makubwa kama zile Got Talent ambao wanafanya wenzetu. Tunawishi kuona BSS inafikia huko, sio mziki tu. Dancers wanakuwepo pale, wengi wanakuwepo pale. Kwa hiyo ni platform ambayo mimi naiheshimu. Mtu akizungumzia vibaya, kiukweli mimi mara nyingi nasimamaga kama mtu wa Madam Rita. Mimi huwezi kuzungumzia BSS vibaya mbele yangu. Ni platform ambayo imetoa watu wengi na tuendelee kuiheshimu. Kuendelea tu vile mpaka leo hii ni swala la kuiheshimu. Mapungufu mengine mengine yapo kwenye kila kitu. Tusiwapige sana watu wa mawe. Inawezekana wao wanaibua alafu kuendeleza wadau sasa watokee. Mfano umemibua huyu Lydia, mshamuona sasa, japokuwa kushinda, kwa nini msingemuendeleza wadau kama mmemuona? Mpaka sasa hivi imetokea kutokea, ndo mnakuja kupiga mawe Madam Rita. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, tunaiheshimu sana hii platform. Ni platform ambayo imetoa watu wengi sana. Ukiangalia kwa jicho la kawaida utaichukulia poa, lakini nyuma yake ina vingi kuanzia maandalizi. Benchmark inaweka mpunga mwingi sana. Naheshimu sana brand ya mtu ambayo ametumia miaka mingi kusimamisha. Yeah.
Rita wala BSS kwa hiki ambacho kinaendelea. Ukijaribu kutazama historia ya wasanii wengi ambao walipita BSS alafu wakawa rejected, then baadaye wakaja kuwa mastar.
Yeah. Yeah.
Unajua inachukua muda kidogo, kuna interval.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninaamini, Codex wa leo sio wa miaka miwili au mwaka mmoja mbele.
Definitely. Definitely.
Huyo ni tofauti kabisa.
Yeah.
Ilianza kwa Harmonize, watu wakawa wanazungumza bana BSS tena pale ilikuwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje mnawakataa wasanii alafu baadaye wanakuja wanatoboa? Kumekuwa na maneno kama ya kejeli hivi, lakini kimsingi ni kwamba Harmonize wa BSS kipindi kile ni tofauti na Harmonize huyu.
Yeah.
Ukimsikiliza the way ambavyo anaimba, hakuwa anaimba vizuri kabisa. So hata Lydia mfuatilie vizuri kwenye hayo mashindano ambayo alikuwa amepita, na hii clip ambayo ndio imemfanya aende mjini hivi juzi, na Mbosso kama vile kumraise na nini, ni tofauti kabisa na namna ambavyo alikuwa anaimba kule nyuma. So watu wanaendelea kukua, watu wanaendelea kujifunza, lakini vile vile kwenye kuonekana watu waelewe kuna kitu kinaitwa, kuna issue za ubunifu. Wakati mwingine sio, unaweza sio mwimbaji mzuri sana, lakini ukaja na kitu cha pekee cha kitofauti ambacho watu wakavutiwa nacho. Kwa mfano Lydia kwenye ile clip yake, umeona namna ambavyo alikuwa anabadilisha ngoma tofauti tofauti, Na ndio kitu ambacho watu wengi wamevutiwa nacho pale. Alianza kwa kusema I wish kaka yangu asingeoa, angeoa ningemwimbia wimbo huu.
Yeah.
Akapiga sekunde kadhaa, akachange, akaja na ngoma nyingine, akachange, akaja na ngoma nyingine. So ni mtiririko wa ngoma zaidi ya moja ambazo amezimba kwa ubora. Kwa hiyo kadi siku zinavyozidi kwenda watu wanatoka kwenye mashindano, na hiyo inaonyesha kwamba huyo mtu of course kweli alikuwa anahitaji kufanya kazi ya music. Maana yake ni kwamba ukiwa rejected kwenye mashindano makubwa kama yale, unatakiwa urudi home kujifunza, kama sio nyumbani uende kwenye shule ya muziki ukasome, kesho na kesho kutwa ufanye muziki mzuri. Kwa hiyo wanaendelea kuimprove. So tutaona wengi ambao walikataliwa BSS na hawa watu ambao tunawataja, alafu baadaye waka raise wakawa pale mastaa, wakatoa ngoma kali, tukaona tena wanakubalika kwenye jamii, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo sisi pia tuna learn, tunajifunza, tunakuwa bora. Tuwape mashavu, na hiyo inaonyesha namna gani BSS kubwa. Unaona wasanii wengi wanaotokea hao wengi wamepita kule. Zuchu amepita BSS, Angela amepita BSS, Nandy kapita BSS.
Yeah.
Mastaa wengi unaona leo hii wako wakubwa hapa, hawajatoka moja kwa moja, hawajawa namba moja kwenye hayo mashindano, lakini baada ya kutoka pale wanatoa ngoma zao na wanafanikiwa. So tuwapigie makofi instead ya kuwapiga mawe.
Definitely.
Sure.
Yeah.
Haya, makofi yawe mengi.